Wali wa Kispanish. Wali huu wa Kispanish unaitwa paella. Ni traditional Spanish rice ambayo inachanganywa na kitunguu maji, pilipili hoho. Baada hapo basi tutachanganya na protein tofauti ikiwemo ni prawns pamoja na kuku, lakini pia tutaweka na choma sausage. Na tutaanza kwa kutayarisha hizi choma sausage. Hizi choma sausage tutazifry. Baada ya kuzifry vizuri zikawa za brown, tutazislice round, kisha tutaziweka pembeni. Baada hapo tutachanganya na mahitaji mengine. Kwa cha kwanza ni kukaanga kwanza vitunguu maji. Kwa make sure your pan is getting hot. Vijiko 2 vya mafuta, na wakati inaendelea kupata moto tunatayarisha kitunguu maji. Make sure vitunguu maji una vislice cubes. Tutaacha vinaendelea kukaangika, na wakati huo basi tutaendelea kutayarisha pilipili hoho. Tutaweka na nyanya. Tutaweka kuku. Tutanyunyuzia paprika kidogo, na kama utakuwa na saffron unaweza kuweka saffron, if not unaweza kuweka tu rangi nyekundu. Nyunyuzia chumvi kabisa, tangawizi na kitunguu saumu kidogo tu, bit of ginger.
Then hii utaiacha inaendelea kuiva. In the meantime, tutaanza kupika sausage kwenye pan pembeni ambayo pia tutaichanganya humu humu. Tutaacha mafuta apate moto and then tutaanza kukaanga hizi sausage ambazo hizi ni smoked sausage. Make sure unazikaanga mpaka zinakuwa rangi ya brown. Na with this dish unaweza kuweka seafood ya aina yoyote. Kama utakosa prawns basi unaweza kuweka calamari ama unaweza kuweka fillet fish. Na hizi prawns pia badala yake kama utakuwa hauna, unaweza kuweka nyama ya kawaida kama ni nyama ya mbuzi ama lamb. Lakini make sure unaikaanga kwanza pembeni vizuri kisha unaichanganyia. Mchele ambao unatakiwa kutumia kwanza unatakiwa uwe small grain rice ambao utauosha, kisha baada ya kuosha vizuri utauacha ukauke kabisa. Hautakiwi uweke mchele ambao umeabsorb maji. Kwa hiyo utauosha vizuri kisha uta make sure unachuja maji yote, na baada hapo sasa uwe mkavu, utamiminia namna hii. Kisha tutaweka chicken soup. Utakoroga vizuri kisha utauacha uchemke wenyewe kwanza kabla ya kuanza kuweka vitu vingine. Kwa utachemkia kwanza kidogo. Tutauacha uchemke kama dakika 5 hivi, na wakati huo basi tunasubiria unaendelea kuchemka tupate mapumziko mafupi. Tukirejea sasa nitakuonyesha kitu gani kingine kinaingia ndani ya hii paella. Na hii kama nilivyokuambia hapo mwanzoni, hii ni Spanish rice ambayo ni traditional kabisa rice ambayo unaichanganya mchele pamoja na kuku. Hii tumeweka smoked sausage, lakini mwishoni pia tutamalizia kwa kuweka prawns pamoja na njegere. Endelea kuwa nasi. Tutaanza kutayarisha sausage, hizi prawns. Kama unavyoziona ni unatakiwa utumie hizi prawns ambazo haujatoa magamba wala kichwa, lakini lazima kwanza utoe huu utumbo wa ndani. Kwa make sure unautoa huu utumbo wa ndani vizuri kabisa, na pia huu uchafu wote ambao uko kwa ndani yake utauweka pembeni.
Make sure unautoa huu utumbo, na baada hapo unahakikisha umesuuza vizuri kwa ndani. Ili tuzipe ladha, tutazinyunyuzia kidogo garlic powder. Tutazipa ladha kidogo kwa kuzinyunyuzia tu garlic powder, kisha tutaweka na ndimu. Na sasa tutaziweka ndani ya hii na ya huu mchanganyiko. Na mwisho kabisa tutaweka hizi njegere kiasi, kisha tutafunika na kuacha iendelee kuiva mpaka itakapokaukia. Okay, now paella iko tayari. Na jinsi unavyotakiwa kuiva huu wali, hautakiwi uive kabisa mpaka ukaukie, inabidi ibaki na supu kidogo kwa mbali. Na kama nilivyokuambia mwanzoni, hii ni Spanish rice, kwa hiyo tradition yake inakuwa inachanganywa na vitu vyote hivi, lakini pia unaweza ukaongezea vitu vingine. Unaweza kuweka ngisi ndani yake, ama badala ya kuweka hizi sausage choma, badala yake pia unaweza kuweka labda nyama ya mbuzi ama ya kondoo na ukatengenezea supu yake pia ukaivisha ndani ya huu wali. Na mwisho wa siku basi unatakiwa uive uonekane namna hii, usikauke kabisa mpaka mwisho. Unatakiwa ina supu supu kidogo, na unaweza ukasave moja kwa moja katika hii pan ambayo umeipikia. Unaweza kusavia kwenye meza ama ukasave katika sahani kwa kila mmoja kuenjoy hichi chakula. Na sasa tutaanza kupakua chakula chetu cha siku ya leo, ambapo leo tumetayarisha Spanish rice. Hii inaitwa paella. And that's how paella looks. Na unaweza ukasave namna hiyo na kipande cha ndimu tu pembeni. Pia unaweza ukanyunyuzia kidogo tu majani ya giligilani kwa ajili ya garnish. Tutupia kidogo majani ya giligilani na dishi yetu itakuwa tayari imekamilika. Na mpaka hapa basi tumefika mwisho wa kipindi chetu cha Mahanjumati kwa siku ya leo. Matumaini yangu basi uliangalia vyema kuanzia mwanzo mpaka hapa mwisho. Lakini kabla umekikutia kati, basi unaweza kutembelea page zetu mbalimbali za social media kama vile Instagram ni zainabisa_mahanjumati, lakini kwenye YouTube ni Mahanjumati Online. Utakutana na vipindi vyote vya Mahanjumati pamoja na vya Mkali wa Jiko. Ulikuwa nami Zainab Isa kwa muda huu wote wa nusu saa, na leo basi tumekuwatayarishia Spanish rice ambayo hii inaitwa paella. Na mpaka hapa basi, kama utakuwa na maoni yoyote, maswali ama ushauri, unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba ambayo unaiona mbele ya runinga yako. Tupigie simu ama tume ujumbe mfupi na kutuambia kitu gani ambacho ungependa kujifunza kupitia Mahanjumati. Mpaka wiki ijayo basi, niwapende kuwashukuru wadhamini wetu SS Bakhresa, kampuni inayozalisha unga ngano Azam wenye ubora na usalama wa hali ya juu. Mpaka wiki ijayo basi, nikutakie weekend njema. Bye.